Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Zuchu ameweza kuweka rekodi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo kwa mwaka huu peke yake 2026 ameweza kukusanya viewers wa kutosha katika upande wa YouTube. Sasa ni kumbuka Zuchu ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri katika upande wa views huko YouTube, na ambapo katika taarifa nilizozipata ni kwamba Februari, yani mwezi Februari, yani mwezi uliopita, mwezi wa pili, Zuchu ameweza kutengeneza viewers milioni 23. Viewers milioni 23, na inaelezwa kwamba hizo views ni YouTube peke yake. Kwa hiyo huyu ni malkia wa East Africa. Sasa tunaona team Zuchu wameweza kumpongeza Zuchu kwa kuweza kufanya au kwa kuweza kuweka rekodi hiyo katika upande wa YouTube, kwa sababu tunaona hizi numbers zinamfanya msanii kuwa katika nafasi nzuri na kuonesha kabisa kwamba mashabiki, huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri na ana kipaji kizuri zaidi. Lakini pia hapo ukiachilia mbali na YouTube kuna hizi streams nyingine kama Spotify, Audiomack, Boomplay na nyinginezo. Sasa wenyewe team Zuchu wakaandika, "In the month of February Zuchu accumulated 23 million total views on YouTube. Congratulations to the king of East Africa." Kwa hiyo kitu kama hicho, lakini pia Januari wakajaribu kupiga pale, kwa sababu tunajua katika upande wa YouTube Zuchu ana jumla ya viewers zaidi ya bilioni 1 na milioni 100. Sawa. Sasa tunaona mwezi Januari alikuwa na viewers bilioni 1 na milioni 77, lakini sasa ukija upande wa Februari tunaona ameweza kupata viewers bilioni 1 na milioni 100. Kumbuka chaneli yake ilianzishwa mwaka 2019, 2019 wakati anajiunga na lebo ya Wasafi, au sio? Sasa naona hapa katika upande wa comment za mashabiki wamefurahishwa na hiyo rekodi, kwa sababu tunaona Zuchu anafanya vizuri sana. Wengi wameweka makopakopa, wengine wameandika mashallah, mwingine akasema Zuchu ameshindikana, congratulations my dear, na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ile chati ambayo inaitwa kwa jina la chat TZ, ambapo hapo tunapata zile chati zote za Tanzania kuhusiana na wasanii wanaofanya vizuri katika upande wa YouTube, au sio bwana? Sasa basi mwaka huu 2026 kwa bahati mbaya sana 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 hawajaposti chochote, yani hawajaposti chochote, na inaonyesha kabisa kwamba labda kuna vitu pengine labda havipo sawa, lakini pia tunaona kwa upande mwingine ni kwamba ukifuatilia sasa kwenye upande wa YouTube sasa ya Zuchu, au sio? Ukienda kwenye upande wa YouTube ya Zuchu tunaona kwa upande sasa wa all, yani kwenye overall ya akaunti yake hapa nikienda kutazama inaonyesha kabisa kwamba anazidi kupaa isivyo kawaida, na nyimbo ambazo zinafanya vizuri, kwa mfano ukiangalia alitoa Bado Nakupenda ndani ya mwezi mmoja na viewers milioni 2 na 300,000, ambapo tunaona ndo ngoma ambayo recently inafanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, miezi miwili iliyopita ambao unazungumzia Januari, alitoa Inama VA, au sio? Inama ili ni official music video ambayo alishirikiana na Diamond, ina jumla ya viewers milioni 12 ndani ya miezi miwili tu. Kwa kushirikiana tu na Diamond ameweza kutengeneza milioni 12 ndani ya miezi miwili, au sio? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, nadhani hii ndo video ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko video nyingine, ambapo tunaona pia alishafanya kazi hii Inama ilikuwa ni miezi mitatu iliyopita, ilikuwa na viewers milioni 5 na 900,000. Kwa hiyo amefanya mambo makubwa sana. Lakini sasa ukija katika ngoma ambayo inaongoza kwa viewers katika upande wa YouTube, yani ngoma ambayo inafanya vizuri, yani ngoma ambayo ina viewers wengi katika akaunti ya YouTube ya Zuchu ni Sukari. Sukari bana ni ngoma ambayo ina jumla ya viewers milioni 119, ina viewers 119 milioni ndani ya miaka 5. Lakini pia Ikifuatiwa na ngoma ya Kwikwi ambayo ni dance video ina miaka 3, ina jumla viewers milioni 87, lakini pia Hani ina jumla ya viewers milioni 61, Nyumba Ndogo 45, Cheche ambayo aliimba na Diamond ina jumla ya viewers milioni 42, lakini pia Utaniua aliimba na Diamond ina jumla milioni 38, lakini pia ya Litawachoma ina jumla milioni 36, Wana 31, Fire 26, Nisamee ina jumla ya viewers milioni 25. Aliimba na mama yake Mauzauza na jumla ya viewers milioni 21, Mwambieni na milioni 21, Nani ina viewers milioni 21, lakini pia tunaona aliimba Raha, bonge moja la ngoma, ina jumla ya viewers milioni 20. Zote zinazofuatia zina jumla ya viewers milioni 10 na 10 na. Sasa nikija kwa upande mwingine ameposti video 725 pekee katika upande wa YouTube, ambapo ni miongoni mwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri. Lakini pia hata ukichungulia kwa Nandy, huyu ni msanii ambaye ana jumla ya viewers ana jumla ya subscribers milioni 1,700,000 huku akiwa na viewers zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo ameachwa mbali sana, zaidi ya mara nne kwa viewers alionao Zuchu. Lakini sasa nikiangalia vizuri ni kwamba pia naye ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Lakini pia ukija kwa Abby Chams au Abigail Chams, huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni songwriter Tanzania singer, ana jumla subscribers 300,000. Kwa hiyo hawa wote hawawezi kumfikia Zuchu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa vizuri sana, hasa ukiangalia katika upande wa promotion. Kitu ambacho kinamfanya Zuchu aweze kupata viewers wengi hawa ni kwa sababu anafanya promotion nzuri sana, anajua jinsi ya kujipromote, anajua jinsi ya kuweza kuwekeza katika mziki wake, na katika promotion yake unaweza kutumia hela kufanya promo, lakini kuna mwingine anaweza akatumia akili hizo kufanya promo, ngoma ikaenda mbali. Kwa upande wa Zuchu promo kiukweli naweza kusema kwamba anafanya promo kama ilivyo kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni msanii ambaye kiukweli ana mvuto katika muziki wake, yani anavutia kwelikweli katika muziki wake. Kwa hiyo kila akitoa ngoma watu lazima waende wakacheki, kwa sababu ni msanii aliyejaliwa kipaji, hasa ukizingatia amefanya show katika majukwaa makubwa ikiwemo Afcon. Kwa hiyo sasa hivi Zuchu ndio habari ya mjini akiwa amejikusanyia zaidi ya viewers milioni 23 ndani ya mwezi mmoja tu. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili ndiko subscribe.